Mwanamuziki Davido Adeleke na mpenzi wake Chioma Rowland wamefiwa na mtoto wao Ifeanyi Adeleke mwenye umri wa miaka 3 baada ya kuzama kwenye swimming pool nyumbani kwao. Inaelezwa Ifeanyi alikufa kwa kuzama kwenye swimming pool katika kisiwa cha Banana ilipo nyumba ya Davido. Mara baada ya kuzama alikimbizwa katika hospitali ya Evercare huko Lekki ambapo alitangazwa kuwa amefariki alipofika. Inaelezwa wanandoa hao walikuwa wamesafiri kwa mkusanyiko wa familia huko Ibadan na walikuwa wamemwacha Ifeanyi na walezi wake ambao hawajaweza kueleza jinsi alivyoingia kwenye bwawa bila kutambuliwa na kuzama. Taarifa zinasema takriban watu 9 akiwemo yaya na mpishi wa Ifeanyi wamekamatwa na polisi katika jimbo la Lagos kuhusiana na kifo cha mtoto huyo. Vyombo mbalimbali vya habari nchini Nigeria vimeweza kuripoti kuwa mtoto huyo alifariki siku ya jana Oktoba 31, siku ya Jumatatu. Kwa upande wa familia ya Davido bado hawajatoa tamko lolote kuhusiana na kifo hicho cha mtoto wao mpendwa, ila taarifa zinasema Davido na Chioma wapo Lekki kwa baba yake na hakuna mtu aliyeruhusiwa kwenda huko, hata wale memba wa 30 Billion Gang. Na inaelezwa kuwa mpango wa Davido wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa umesimama. Davido anakuwa msanii wa pili nchini humo kumpoteza mtoto wake kwa kuzama kwenye maji, kwani mwaka 2018 mtoto wa msanii D'banj naye alipoteza maisha katika tukio kama hili. Sasa story ambayo ni kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii au mjadala mkubwa ni wanahoji kwamba kama kulikuwa kuna wasimamizi wa huyo mtoto, inakuwaje mtoto aweze kufungua mlango mpaka anaenda kwenye swimming pool anazama, inachukua muda mpaka wanakuja kumuona, wao walikuwa wapi? So maswali yamekuwa mengi, lakini taarifa zinasema kwamba wameshakamatwa, wapo chini ya ulinzi wa polisi na upelelezi wa tukio la kifo cha mtoto huyo bado unaendelea. So kwa haya na mengineyo mengi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu na pia usiache kutenda wetu wa kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tukiwa tunapatikana kama QTV Tanzania. Till next time, bye bye.